Nguvu zako na kualika wewe binafsi na utatu wako mtakatifu ukafanyike nguvu, ukafanyike mwalimu, ukafanyike mhubiri siku hii ya leo kupitia kinywa cha masihi wako. Naomba useme nami kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu mwaminifu unaishi mahali pa juu sana, na ninamweka mtumishi wako katika mikono yako mtakatifu. Bwana, mbariki mtumishi wako. Mungu kampake mafuta, fadhili zako na wema wako kapate kutenda kazi. Asante kwa sababu kwa amani anapokwenda kutumikia katika madhabahu yako Bwana, itunze familia yake, tunza na ndoa yake Bwana, tunza huduma yake. Nakataa mapema sana roho ya malipiza kisasi, inavunja na kuharibu kuanzia sasa, ndiposa ninapoachilia usalama katika maisha yake kwa mbingu na nchi, ukapate kwenda kumuinua Bwana, umtumie vyema kuwa ni chombo chako. Basi naachilia nguvu ya mafunuo katika maisha yako mbingu na nchi, nikiachilia baraka zilizo kuu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu, mpe Yesu makofi ya utukufu tena. Amina. Naomba tukae. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana.
Amen.
Asubuhi ya leo nina heshima mbele za Mungu na mbele zenu pia kwa kupitia mchungaji ambaye amekuwa rafiki wa karibu kwangu kunipa fursa au kibali kuweza kusimama mbele zenu kwa ajili ya kushiriki pamoja neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kupitia kibali hicho nimepata neema tena asubuhi ya leo kuweza kuwemo mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya hayo namshukuru Mungu sana.
Amina.
Lakini zaidi ya yote, Biblia inasema maandalizi ya moyo ni kazi ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo naomba tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Tito kuanzia sura ile ya pili, Tito 2. Nitasoma mistari michache kwenye kile kitabu cha Tito sura ile ya pili. Taanza kusoma mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Mwokozi wetu, ambaye kwa ajili yake ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetamani niwe karibu hapa kidogo, na ninaona kuna Ni neno linalosema kwa habari ya neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote ambayo imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwamba pasipo hii neema ya Mungu kufunuliwa, tusingekuwepo na neno linaloitwa uokovu au kuokoka. Leo tunasema uokovu au nasema umeokoka kwa sababu ni neema imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukapata kuokoka au kuokolewa. Na neno la Mungu linasema kuhusiana na hii neema kwenye kile kitabu cha Efeso 2 mstari wa 8 na wa 9 inazungumzia kwamba neema ya Mungu ni kipawa cha Mungu. Haitokani na bidii yetu, jitihada zetu. Ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu awaye yote asije akajisifu. Asidhani ya kwamba ameokoka kwa sababu ya bidii yake au alikuwa ni mwema sana. Hapana. Neno la Mungu linasema ni kipawa, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema neema ya Mungu iwafundishaye, inafundisha neema, inatufundisha baada ya kuokoka. Neema inatufundisha. Kitu cha kwanza nasema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukimtazamia Yesu Mwokozi wetu. Lakini msingi unasema ambaye yeye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili apate kujisafishia, watu wa miliki yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ajisafishie, ajitakasie, ajitengee, ajitengenezee watu wa miliki yake mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ajisafishie, ajitengenezee, ajiwekee, ajitengee watu wa miliki yake, watu wa utawala wake mwenyewe hapa hapa duniani. Kanisa ni chombo cha Mungu hapa duniani kwa ajili ya kuyatimiliza mapenzi ya Mungu hapa duniani, kwa wale waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio Mungu anazungumza nao, ambao ndio sisi asubuhi ya leo, kwamba kusudi la kuokoka, la kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lengo na kusudi ni kumpa Yesu nafasi ili ajitengenezee, ajisafishie watu wake, wa miliki yake, wa utawala wake, kama shetani ambavyo naye ana watu katika dunia hii na anajitengenezea watu kwa ajili ya kufanya mambo ya ufalme wake, na Mungu hivyo hivyo kwa kupitia Kristo Yesu, kwa kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hao ndio watu wa Mungu ambao Mungu anajisifu nao kila kukicha na anajitengenezea ili kuzidi kuwafanya wawe bora, ili kuzidi kukufanya kuwa bora, uweze kutimiliza kile ambacho Mungu amekusudia kitimilike hapa duniani kwa kupitia wewe na mimi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema wale walio na juhudi katika matendo mema, walio na nini? Wale walio na juhudi katika matendo mema. Haitoshi tu kuokoka. Bwana apewe sifa. Haitoshi tu kuokoka.
Kutujulisha au kututambulisha katika ulimwengu wa roho kwamba sisi ni nani, na kinachotutambulisha na kutufahamisha ni zile jitihada za matendo mema tunayoyatenda. Hiyo ndio nembo ya kila anayesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ishara kubwa si kunena kwa lugha, yanakuelea haitoshi. Kunena maana yake ni kukupa nguvu, kuijenga nafsi yako, kusema na Mungu. Unaijenga nafsi yako ili uweze kuyafanya yale ambayo Mungu ametuitia, amekuitia ili uyafanye. Ishara mojawapo kubwa ni juhudi. Wana wa Mungu, yanawaelea ni nini? Katika nini? Katika nini wapendwa? Mbona kimya? Katika kuomba, sio? Katika kufunga, eh? Katika nini? Katika matendo mema. Hii ndiyo kazi ya kanisa. Hiyo ndiyo kazi ya kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pamoja na yote tunayoyafanya, kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mungu, lakini kama hatuna juhudi katika matendo mema, bado hatujawa sehemu ya kanisa ambalo Kristo analitazamia hapa duniani. Tunaweza tukasema ni kanisa, lakini katika ulimwengu wa roho bado. Yesu apewe sifa. Wale walio na juhudi katika matendo mema. Naomba tuelewe kabisa kwamba nimezoea zile ibada zinazoanza saa 4, saa 3:30. Sasa mchungaji ameniambia saa 1:30. Ilikuwa ina changamoto, lakini ndio kukua sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimekuja kwa kukurupuka. Bwana apewe sifa. Lakini kiu, shauku, hamu, matumaini yaliyo ndani ya Kristo kwa kanisa lake ni haya ninayowaambia asubuhi ya leo. Tuna mengi sana ya kufanya, tuna mengi sana ya kunena, lakini tukiyanena hayo mengine, kama tusipoyanena haya bado. Maana kumbuka pia kwamba Yesu anatafuta kanisa. Yesu anaandaa kanisa. Na aandae kanisa jipya, anaandaa kanisa ambalo tayari lilishakuwepo. Hatafuti mtu mwingine mpya, anatafuta yule yule aliyekuwa naye tokea mwanzo. Yanakuelea kidogo ili kujua kusudi na mpango wa Mungu kwa kanisa. Na ninachoweza kusema ni kwamba ni kama kanisa limechelewa sana, au tumechelewa sana kuyaishi yale ambayo Mungu anataka tuyaishi. Tumekuwa tukiyaishi yale ambayo sisi tunataka tuyaishi. Bado hatujafika pale Mungu anapotaka tufike. Pamoja na kwamba tumeokoka kwa muda mrefu, lakini tumekuwa tukijiwakilisha mbele za Mungu badala ya kumwakilisha Kristo kwa dunia. Yanakuelea kidogo? Hatujaokoka, haujaokoka uwe kama unavyotaka.
Umeokoka, tumeokolewa, tuwe kama Kristo anavyotaka. Hatuishi tena kama tunavyopenda, tunaishi kama Mungu anavyopenda. Na ili tufikie hapo pa kuishi kama Mungu anavyopenda, ni lazima uhiari wetu umezwe na Kristo. Sisi tusiwe tena tuna uhiari. Mwenye uhiari awe ni Kristo, ili tusiishi tena kwa matakwa yetu, bali tuishi kwa matakwa ya Kristo. Hatujafika hapo bado, hatujaona kile Mungu anachotafuta kwetu na kwa kanisa. Anapewe sifa. Na kanisa ndio chombo pekee cha kumwakilisha Mungu hapa duniani. Aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Na Mungu hana namna nyingine ya kufanya kazi duniani isipokuwa kwa njia ya kanisa. Kanisa ni wale waliompa Yesu maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini ili Mungu azidi kupata nafasi na aendelee kupata nafasi, inatulazimu kuzidi kujitoa kwake ili apate nafasi anayetafuta ndani yangu na ndani yako. Hatujafanya hivyo, hapata kuwepo na badiliko, hapata kuwepo na tofauti kati ya dhehebu na dini. Wana wa Mungu, yanawaelea hata kule tulikotoka kwenye dini, hata nao leo wanapiga pambio, sio? Si zilikuwa zipo? Nazo zipo siku hizi. Nao wanafanya pambio kama sisi, wananena kwa lugha. Kinachohitajika kwetu ni nini? Kitu kingine cha ziada. Haki yenu isipozidi haki ya mataifa, ni vigumu kuzidi ufalme. Ni vigumu kurithi ufalme. Kwa lazima kuwe na kitu cha ziada kwa sisi tuliotangulia kumpa Yesu matumaini ya maisha yetu, matumaini ya wokovu wetu. Hivi kidogo yanakuelea? Kinachohitajika ni badiliko la kutoka ndani, ndani ya kanisa, ndani ya kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni saa ya nuru yako sasa kuangaza. Yanatuelea kidogo. Ajisafishie watu wa miliki yake mwenyewe, wale walio na bidii na juhudi katika kutenda mema. Bwana apewe sifa. Kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3, Wakolosai sura ya 3, nitasoma mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana, na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya yote, Jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Tena iweni watu wa shukurani, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, watu wapendwao sana. Jivikeni Jivikeni rehema, utu wema, uvumilivu, mkichukuliana. Na pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, ya kumshutumu mwenzake, kama una sababu, kama Kristo alivyokusamehe, nawe samehe, nawe achilia. Lakini lazima kujivika utu wema, kujivika kama unavyojivika gauni lako kuanzia juu mpaka chini. Ndivyo Biblia inasema tujivike utu wema. Ni kitu kinachoanzia juu kwenda chini. Kuwa na huo moyo wa kuhurumiana kama kanisa. Kupendana, ambacho ni kitu adimu leo kwenye nyumba ya Mungu. Tumeokoka lakini hakuna upendo, hatuthaminiani. Yanakuelea wala hatuhurumiani. Lakini tumeokoka, tuko kwenye nyumba ya Bwana tunapiga pambio, lakini huko huko tunapigana vikopo. Tumeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio tusiotakia, ila tumeokoka, sio? Sasa Mungu anataka kanisa lake. Kanisa lake ni lipi? Wale walio na juhudi katika kutenda mema, watu wasikivu, wanyenyekevu, wavumilivu. Hiyo ndio chapa ya watu wa kanisa. Yanakuelea? Hiyo ndio nini? Hiyo ndio chapa. Hiyo ndio mihuri ya Roho wa Mungu kwa kanisa lake. Watu wake lazima wawe ni watu wavumilivu, wanyenyekevu, wapole. Hivi kidogo yanakuelea? Injili ya leo ni tofauti jamani. Sisi tulitegemea mtumishi atasema baraka. Akia kuzungumza habari ya uvumilivu. Mbona ninayo? Unayo. Lakini ni ya kwako. Hauna ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Wenye kubebeana mizigo, wenye kusaidiana, wenye kuhurumiana, wenye kuhurumiana. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo analitazamia, na hapo ndipo tutakapoweza kuonyesha tofauti. Tofauti. Juhudi. Leo inakuwa kinyume na kamera kabisa. Kwa hiyo mpiga picha na shika kwa maana situlii. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo sijayazoea sana. Kwa hiyo msishangae mbona mtumishi anaenda hivi. Wewe achia masikio yako. Akiona haifai si atafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitaki ya nirekodi, wewe ndio unirekodi. Wana wa Mungu, najaribu kutafuta mioyo yenu. Somo langu halijatulia kwa maana naona mioyo yenu bado sijaipata. Tunajaribu kwa sababu mimi ni mgeni kwa baadhi ya watu. Anasema naye huyu ametokea wapi? Na sijajitambulisha. Mbona hajaanza na kujitambulisha hata protocol afuati? Bwana Yesu apewe sifa. Jivikeni moyo. Jivikeni moyo. Utu wema, unyenyekevu, uvumilivu. Hiyo ndio alama ya watu wa kanisa la Kristo ambalo Kristo analitafuta. Maana mambo hayo hayapo ndani ya kanisa leo. Tuna mambo mengine lakini hatuna utu wema, unyenyekevu, uvumilivu haupo. Kuchukuliana, kusameana hakupo. Lakini tunatazamia kwenda mbinguni. Ila alama za Kristo hatuna, chapa za Kristo hatuna. Leo ukitaka watu wenye majungu nenda kwa Wapentekoste, wanaopigana vikumbo, wasiotakiana, walalamishi. Inakuelewa? Lakini Jumapili tu badiliko alipo, wapishi, watu wakorofi utawapata huko, wasiohurumiana. Leo huruma haipo ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya mioyo yetu. Watu wakatili. Baba anataka kuwa, mama anataka kuwa kama baba. Wakorofi, waasi. Lakini wakifika kanisani ndio wao wa kwanza kushika mic na kusema na iwe iwe shangwe, na iwe iwe leo. Lakini nyumbani ameacha mgogoro asiyeambilika. Nyumbani kumekuwa tena si edi. Na mama ameokoka na maandiko anajua. Ukimwambia hili naye anasema hili. Vikeni moyo wa rehema. Kuna mmoja alikuwa anazungumza naye juzi, nikawa namwambia 1 2 3, na ameokoka, lakini akanijibu neno moja gumu sana. Kwangu lilikuwa ni gumu. Maana aliniambia mwanaume si mtu wa kuhurumiwa. Mwanaume si mtu wa kuhurumiwa. Kwa nini?
Hajazaliwa na mwanamke. Kwa nini mwanaume si mtu wa kuhurumiwa? Wa kuhurumiwa ni nani? Ndoa za namna hiyo zinaenda wapi kwa wapendwa? Kama mwanaume sio mtu wa kuhurumiwa, kuna furaha ya wokovu? Kuna thamani ya mke kwa mume? Hamna thamani, haoni. Bwana atusaidie. Kwenye kile kitabu natamani sana nipate kile ambacho asubuhi ya leo nimeazimiwa kunena, kwa maana ya kukumbushana kuhusiana na maisha ya kanisa na maandalizi ya kanisa hapa duniani kabla ya kumaliza wakati wake. Maana kanisa haliko milele, liko kwa wakati, lina muda wake na muda wake umekaribia kufikia mwisho, ili wakati mwingine uweze kuchukua nafasi. Kanisa kama chombo cha Mungu hapa duniani ina muda wa kuwepo hapa duniani, na muda wa kanisa kuwepo hapa duniani ni kama umekaribia na mwisho. Kazi kubwa ya Kristo na kanisa lake ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa unyakuo. Lakini kabla ya ule ujio wa unyakuo wa kanisa, kuna ujio wa mtu mmoja mmoja kumaliza safari hapa duniani kabla ya Yesu kurudi. Na hiyo ni msingi ulio wa muhimu sana kwa kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana hatujui Yesu atarudi lini, lakini ishara zinaonyesha kwamba yuko malangoni. Na kabla ya kurudi kwa ujumla wa kanisa kuondolewa hapa duniani, kuna Yesu kurudi kwa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kila mmoja kumaliza nafasi yake ya kazi yake hapa duniani. Na hiyo ndio muhimu sana kuliko ule wa ghafla. Na kila mmoja anapaswa kujua hiyo nafasi. Na wakati ukiwa hai unaishi kama hivi leo, ujue kusudi la wokovu wako kwa Mungu ni nini. Nini Mungu amekusudia ufanye ukiwa hapa duniani sasa, ili uelekeze nguvu na bidii katika kuyafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na baraka na mambo mengi ambayo Mungu ametuahidia, lakini ni muhimu kujua kusudi la wito mkuu. Maana kila mmoja ameitwa na kila mmoja lazima afanye na kukamilisha kile ambacho Mungu amekusudia akifanye na kukikamilisha. Na hiyo ndio maana ya kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa kwa Kristo ni kuliandaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haliandaliwi kanisa kwa ajili tu ya unyakuo. Kanisa linaandaliwa kwa ajili ya kukamilisha kazi hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kwamba tumejifunza kwamba ni wale watu wenye juhudi katika kutenda mema, wenye juhudi. Kinachohitajika ni bidii kwa kila mmoja kudhihirisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake ili kiweze kuonekana hapa duniani. Na kuna mambo yanayozuia tushindwe kufikia huko. Na moja ni tabia. Kuna mambo mawili tu kanisa linashughulikia hapa duniani. Ni mambo yani kufundisha kote, kuhubiri kote, vyote vinavyofanyika makanisani Ni mambo mawili tu yanashughulikiwa. Inashughulikiwa swala la imani na tabia. Mafundisho yote ni swala la imani na tabia. Maana kizuizi cha imani ni tabia. Tabia isipobadilika, hata kama una imani, hakuna kitakachoweza kufanyika. Maana kizuizi kikubwa cha imani ni nini? Ni tabia. Kwa hiyo tuko kwenye chombo cha kututengeneza, kuondoa kile ambacho Kristo hakitaki na kukiweka kile ambacho Mungu anakitaka, ili imani iweze kutenda kazi kwa usahihi. Na tabia imekuwa kikwazo kwa muda mrefu kwa kanisa kuwepo mahali pamoja, kanisa kutokusogea, kanisa kutokufikia kusudi la Mungu kwa wakati, maana kuna vizuizi vingi, mojawapo kikubwa ni tabia. Mabishano, malumbano, masengenyo, vyote hivyo haviwezi kuruhusu kanisa liende mbele, hata kama tumeokoka. Hatuwezi kukua kufikia kwenye utimilifu wa Kristo kama mambo haya hayataondoka kwetu. Kama mambo haya hayataondoka kwetu. Kama mambo haya hayataondoka kwangu, kinatuzuia kukua kwetu katika kumjua Mungu. Mahusiano yetu ya karibu na Mungu yanajengwa kwa njia ya tabia. Haitoshi kuomba. Tabia ni kitu cha muhimu sana. Kilichowachelewesha wana wa Israeli washindwe kufikia Kanani yao kwa wakati ilikuwa ni nini? Ni nini wapendwa? Sio manunguniko, ilikuwa ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozungumzia manunguniko unazungumzia aina moja ya tabia. Ilikuwa ni tabia. Tunapomzungumzia Miriam na Haruni kumsengenya mtumishi wa Mungu Musa, ilikuwa ni nini? Tabia. Na nini kilizaliwa? Kilichozaliwa ni nini? Israeli hawajasafiri, Biblia inasema. Maana Miriam ilibidi afungwe nje ya kambi. Hivi anakuelewa? Miriam ilibidi afungwe nje ya kambi kwa muda wa siku 7. Biblia inasema na Israeli hawajasafiri kwa sababu ya masengenyo na manunguniko walioyaingiza dhidi ya Musa kwa habari ya ndoa ya Musa. Kamkasirisha Mungu, wala hata hawakujua. Mungu aliwaambia njooni tukutane hema. Lakini tunaona kwamba kilichotokea, Israeli hawakuweza kusafiri kwa muda wa siku 7 ili ukoma wa Miriam upate kutakaswa. Hivi anakuelewa? Kwa hiyo wakakaa. Na sisi pia ni wasafiri. Kanisa ni wasafiri hapa duniani. Lakini kuna mambo yanasimamisha kanisa. Tushindwe kufika pale Mungu anakotaka kwa wakati. Na hizo ni silaha ndogo sana lakini zenye nguvu sana kwa shetani. Kisha ruhusu tu kakikundi cha watu, aidha wawili au watatu, wanaokuwa kinyume na taratibu za kanisa na uongozi na mchungaji na mambo yanayofanana na hayo, ukoma unaingia na unanena kanisa. Ule wakati wa Agano la Kale ilikuwa ni mzuri, kwa maana unauona kabisa mtu amepauka, unajua huyu ana ukoma.
Wa kwetu sasa huu ni wa kidigitali, uko kwa rohoni, kwa jinsi ya mwili hauonekani, lakini kwa jinsi ya roho tunaona matokeo, maana hatuoni ukisonga. Lakini uko kanisani unashiriki ibada zote, unashiriki maombi, lakini bado umekaa pale pale, hakuna mabadiliko. Nini? Kuna ukoo ambao unaweza ukalile kanisa, ukaila familia. Silaha shetani anazozitumia ni zile zile, hana silaha mpya kwa kanisa hili, silaha ni zile zile. Kama alitumia manunguniko na akasababisha machafuko kati ya watu wa Mungu, leo hiyo hiyo silaha ndiyo anaitumia kwa kanisa. Silaha za shetani ni dhaifu sana, lakini kwa kuwa ndio hizo hizo anazo na hana zingine, naye anaamini sana katika huo udhaifu wa silaha yake kwamba nitajaribu kuangusha katikati ya watu wa Mungu, kufumba na kufumbua, kuna manung'uniko yanaendelea tu polepole ndani ya kanisa, manung'uniko tu. Hivyo unaona kanisa linaenda sawa kweli? Ah, mimi naona haliendi sawa. Tayari ameshaingia kazi. Ni eneo lipi unaliona liko sawa? Mimi naona hapa na pale. Tayari yuko kazi. Hivi anakuelewa? Kanisa litaenda mbele, litarudi nyuma, au litasimama pale pale? Tumeokoka lakini tunakuwa kama watu waliosimama. Kule kukua akopo. Kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 15 inasema, Waebrania 12:15, Biblia inasema, anasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka likawasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mtu asiipungukie, maana neema ni kipawa cha Mungu, hakitokani na jitihada zetu, haitokani na bidii yetu, wala haitokani na matendo yetu. Ni Kristo aliyejitoa akaimwaga nafsi yake kuwa fidia yetu, tukaokolewa kwa neema. Tulikuwa hatustahili, tulikuwa ni watu tusiofaa, lakini tukaokolewa kwa neema, tukahurumiwa. Biblia inasema mtu asiipungukie neema, maana anapoipungukia ni shina la uchungu linachipuka. Likishachipuka linawasumbua watu wengi. Watu wengi wanaingia kwenye matatizo, kama jinsi ambavyo tunaona Miriam pamoja na Aroni katika kumsengenya Musa, hata wale ambao hawajawasengenya nao wakaingia kwenye hiyo shida. Kwa hiyo ikabidi safari yao nayo isitishwe. Biblia inasema hawakusafiri, na maana hawakusafiri kwa jinsi ya mwili na hawakusafiri pia kwa jinsi ya roho. Kila kitu kikawa kimesimamishwa, hakuna kinachoendelea. Hivi anawaelewa?
Hata leo kanisa liko kwenye hilo jaribu. Tuna juhudi nyingi sana, lakini tunapaswa kutambua. Mungu tu anisaidie kwa haya machache ninayozungumza ili tuweze kuelewa nini hasa. Mbona haya mahubiri ya leo sio kama tuliyokuwa tunayatazamia? Na mimi nashangaa sana. Nilipata kibali kwa kupitia mtumishi wa Mungu tarehe 20 ili niweze kuwepo hapa mbele, lakini tarehe 20 sikuweza. Siku ya Jumatatu nilikuwa nimeketi mahali. Sasa Mungu ndiye akawa ananifundisha, akawa anasema na mimi, ananipitisha hapa, ananipitisha na pale. Nilikuwa nimekaa, lakini nilienjoy sana kwa sababu alianza kunihubiri mimi kabla ya mimi kuwahubiri ninyi. Na kulikuwa kuna uwepo wa Mungu wa kutosha. Alafu sasa haikuwa nyumbani wala sikuwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mjini, lakini bahati nzuri nilikuwa niko na gari, alafu nimekaa kwenye gari. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona ni machozi tu yakinitoka yasiyokatika, yasiyoisha, nikiyafuta yaishi. Na sikuwa naomba, nilikuwa nimeketi tu. Roho wa Mungu akaanza kusema na mimi kwa habari ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya mistari ninayokusomea ndio baadhi ya mistari ambaye Roho wa Mungu alinipa. Angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa, angalia hapa. Nilimaliza, nikatoka, nikafikiri imeisha. Nikawa natembea mjini, lakini nilishindwa. Katikati ya watu machozi yanatoka. Nikasitisha nilikokuwa naenda, kwa maana sasa nimekuwa kama mtoto, kama aliyefiwa, analia katikati ya watu. Uwepo wa namna hiyo sijauona kwa muda mrefu. Lakini ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 21. Na Mungu akasema na mimi habari ya kanisa, watu wangu wananiamini lakini hawakunipa mioyo yao. Wanakuja kwangu lakini hawako kwangu. Kanisa limekuwa sio sehemu ya makimbilio. Huruma za Kristo hazionekani ndani yetu. Hali ya kubebeana mizigo kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imewapasa wenye nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Hiyo ni kazi ya kanisa, kuombeana, kuhurumiana, kusaidiana. Hiyo ni sehemu ya kazi ya kanisa, sio kufurahiana katika mabaya. Mtu anapopata shida ndio watu wanakaa kikao cha kusema yamemkuta. Sio kanisa la Kristo. Hilo ni kundi tu la watu wanaosema ni kanisa, lakini si kanisa. Kanisa ni wale watu wanaohurumiana, kubebeana mizigo, kutakiana. Hilo ndio kanisa la Kristo. Shida ya mwingine ni yako. Na apewe sifa. Kwenye kile kitabu cha Tito, Tito wa kwanza na ile Timotheo wa kwanza sura 4, Paulo anamwambia Timotheo, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri, vumilia mabaya. Kuna mabaya, lakini silaha ni uvumilivu. Ili uzidi kusonga mbele, ni lazima uwe na silaha ya uvumilivu. Ili uzidi kufanya kile ulichoitiwa, ni lazima uvae silaha ya uvumilivu, kuvumilia mabaya. Hutapendwa, hutatakiwa ufanye unachokifanya. Kitakachokupa moyo wa kuendelea kufanya unachokifanya ni kuvumilia mabaya na kufanya kazi ya ushemasi, na kufanya kazi ya Injili, na kutimiliza utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kabisa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 najaribu kupita tu kwenye baadhi ya mistari. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 22 inasema, Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza nduguze wawili waliokuwa nje. Shem na Yafeth wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, akaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaerevuka katika ulevi, akajua mwana wake mdogo alivyotenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Na akasema, na atukuzwe Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno sio mageni, tumejifunza mara nyingi au mmefundishwa mara nyingi, na mimi nasema kwa maana nimepewa niseme. Bwana Yesu asifiwe. Sio somo nililokaa nikaliandaa, wala ni neno nililopewa ili niliseme kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Inamzungumzia habari ya Hamu, akaona uchi wa baba yake akacheka, kaenda akawaambia ndugu zake. Ndugu zake waliposikia hawakumjibu, walichukua kitu kama kitenge, mmoja akakaa kwa hapa na mwingine kwa nyuma, wakarudi kwa nyuma, hata wasione uchi wa baba yake. Walivyomaliza wakamfunika baba yao, wakaenda kwa mbele, hata wasithubutu kuangalia udhaifu wa baba yake. Leo kanisa linafurahia, linashangilia na kukaa kikao kwa sababu ya udhaifu wa baba yao, bila kujua ya kwamba hapo ndiko unakojitumia laana ya kabisa kabisa.
Kuelea kidogo, hata uombeweje na mtume sijui na nabii, kifungu hiki au kamba hizo au hizo pingu zimekazwa, hauwezi kutoka, na ukitoka ni kwa rehema na kwa taratibu. Leo kanisa limekuwa sehemu ya kazi ya hamu, kuona udhaifu wa mwenzako, wa ndugu yako, wa mtumishi na kuushikilia kama mwenge bila kujua nyuma yake nini kitazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alikuwa amelewa, sio? Si ndio? Angalia baba wa Kanaani ameambiwa utakuwa mtumwa kabisa. Sio utakuwa mtumwa, utakuwa mtumwa kabisa kabisa. Kwa jambo la kiajabu tu, kanisa ni mawakili wa siri za Mungu hapa duniani. Ni nani? Mawakili. Na huyo wakili, sifa wa wakili, sifa ya wakili sio kujua sheria. Haitoshi kujua sheria, lazima awe na sifa ya ziada, na hiyo ziada ya sifa yake lazima awe mwaminifu kutunza na kuhifadhi siri zote za mteja wake. Kanisa tumeitwa kuwa mawakili wa siri za Mungu, na moja ya heshima na sifa ya kanisa lazima kuwa waaminifu wa hizo siri za huyo Mungu, kwa yale atakayokuonyesha na kwa yale utakayeyaona. Kuwa na hiyo siri na kuwa mnyenyekevu katika kubeba kwa njia ya kuomba. Hilo lipo kwetu hilo. Tu mawakili waaminifu, tu mawakili waaminifu, au tunakulana, tunaumana na kulana, lakini tunaimba pambio, tunafanya haya na yale, lakini ndani kuna ukoma unatoa pole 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 pole. Tumeshindwa kuhifadhiana siri, tumeshindwa kubebeana mizigo, tumeshindwa kuhurumiana, tunafurahiana kwenye matatizo. Kanisa ni nyumba ya makimbilio. Leo watu hawana pa kwenda. Udhaifu wa mwenzako ndio unaofanya kuwa wali wa samaki kwako, ndio unaushambulia kama wali wa samaki. Mkilana na kuumana, angalieni msiangamizane, maana kesho utamhitaji unayemla leo. Huyo aliyoko kwenye shida leo, kesho ndio mfariji wako. Huyo aliyoko kwenye tabu leo, kesho ndiye atakaye kuokoa. Tusifurahiane kwenye shida, tuhurumiane, tuombeane, tusaidiane. Hilo ndio kanisa Kristo analolitafuta. Haya ndio Mungu ameniambia niwaambie. Kazi ni kujipima.
Ningetamani, sina cha kwangu jamani, sina. Hata nikikosea katika kunena, sina. Naomba niwaletee tu kilivyo, siongezi, sipachiki mstari ambao sikupewa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka watatu wa Yuda sura ya kwanza, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza. Na hili somo kama nilivyoambiwa, nilivyowagusia kidogo wakati Roho wa Mungu anasema na mimi, nilikuwa nje ya nyumbani wala sikuwa kwenye maombi. Lakini nilipofika nyumbani nikawa napita kwenye mistari hii yote, nikawa natafuta hapa mstari ni huu, hapa mstari ni huu, hivyo wala sikuwa na kitu cha kuongeza. Kwenye waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 9 anasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana mwana. Yeye adumuye katika mafundisho haya, huyo ana mwana, huyo ana baba na mwana pia. Apitaye cheo asidumu kwenye mafundisho haya, hana mwana. Apitaye cheo, umevuka katika kifungu fulani, kwenye cheo fulani, iwe ya ndoa, ulikuwa una ndoa umeolewa, ulikuwa hujaoa ukaoa, ulikuwa una kazi una kazi, ulikuwa una biashara sasa umepata biashara, ulikuwa una amani katika ndoa yako sasa una amani, ulikuwa mgonjwa sasa ni mzima. Biblia inasema kila apitaye cheo asidumu katika mafundisho haya hana mwana. Kwa hiyo msingi ni kudumu katika msingi wa neno la Mungu ambalo mmekuwa mkifundishwa siku hadi siku. Kitakachokufanya kukua na kwenda mbele ni kudumu katika huo msingi, katika hayo mafundisho, ndio kuendelea kwako kutakuwa zaidi. Lakini usipodumu, maana tatizo ni kwamba watu hawadumu. Baada ya kufanikiwa wanaipa madhabahu kisogo. Amevuka katika hili anafikiri ameshinda, yako mengine mengi. Kitakachokusaidia ni kudumu kwenye yale uliyofundishwa. Kudumu maana yake ni kuendelea kubakia pale pale. Usitoe mguu wako. Bwana apewe sifa. Natamani kufikia karibu na kuhitimisha, kwa kuwa sikuwa, ningetamani tu moyo wako uyakubali kuyapokea haya ambayo asubuhi ya leo tumepata neema ya kuweza kushiriki ibada hii pamoja, lakini msingi ndio huo ambao tumezungumza kwa habari ya Hamu kwenye ile Mwanzo 9 mstari wa 22. Sina mafafanuzi mengi kwa sababu lenyewe linajitosheleza, na maeneo hayo ndio shetani anayatumia ili kukwamisha kanisa. Kwa jinsi ya mwili tunaweza tukawa tuko hapa, lakini kwa jinsi ya roho tunaweza tukawa tumehamishwa, tumesafirishwa. Unavunja laana, laana zingine hazivunjiki. Unatoa sadaka lakini utakasiki. Lakini tujifunze kwa Shemu alichokifanya ni nini mpaka wakabarikiwa. Wao walifanya nini? Hawakuthubutu hata kujadili udhaifu wa baba yao. Yaani hata kule tu Kusikia, masikio yaliwasha, hawakutaka hata kusikia tena. Uwe salama, kaa mbali sana na habari ya watumishi, kaa mbali kabisa. Haujui walikokutana na Mungu, hujui walikotoka, wala hujui waendako. Kaa mbali kabisa. Wapende, waombee. Una kitu cha kuwatia moyo, watie moyo. Kazi ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu. Mpaka kanisa hili kufika hapa si kazi rahisi, ni ngumu sana, yenye vita, majaribu mengi, maadui wengi wanaotulaani usiku na mchana, wanaomlaani mchungaji Evans usiku na mchana ni wengi. Anahitaji mtu wa kumbeba, wa kumwombea, wala usiwe sehemu ya wale wanaolaani, bali ukawe sehemu ya wale wanaombariki. Sije ukajikuta umeingia kwenye tanzi ukashindwa wa kukuponya, asipatikane wa kukuokoa, ukajikuta umekuja kujichumia laana mwenyewe kwa mikono yako. Wana wa Mungu, kidogo sana yanakuelea, yanakuelea kidogo. Kazi sana. Ukimwona mtumishi wa Mungu mheshimu, nyamaza. Kuna kitu cha kusema, piga magoti, shusha miguu yako kutoka kitandani, piga magoti, mwambie Mungu, kabla ya nyumba yangu, kabla ya watoto wangu, namwinua mtumishi wako mbele zako, nainua uhai wake, nainua uhai wa watoto wake mbele zako Mungu, umdumishi, wala usimweke kwenye hali wanaomtakia adui zake. Hili ndilo ombi langu usiku wa leo. Hata usipoombea kwako ukarudi kulala, utaamka tu utakuta na njia yako imetakaswa, imefagiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi hawana mwombezi. Kila mtu analeta matatizo kwa mtumishi, yeye anapeleka ya kwake wapi? Akivaa vizuri shida, akila siku moja kwa kubahatisha vizuri shida. Hivi anakuelewa? Tunatoka sasa hivi. Nashukuru Mungu kwamba hata sijaambiwa maliza muda fulani. Na ndio mimi napendaga ile kanisa lenu. Aliko kisheria sheria, iko kineema neema. Sio? Mtumishi funguka. Sio? Lakini anakuelewa, anajua injili yangu leo. Yaani ni basi tu. Hii sio ile. Na hii sio yangu. Ya kwangu si mnafahamu inakuwa na mahaleluya nyingi tu. Hii hata haina nyingi. Maana si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia dakika mbili tu. Lakini usiyapoteze haya tunayezungumza. Maana huenda umekwama mahali, kuna kitu kimekukaba, umeshikwa na kamba kwenye shingo, kila ukitaka kutoka huwezi kutoka. Lakini uko kanisani, uko kanisani, lakini unayo kudu hapa shingoni, unayo kudu. Mwingine ana ile pini kwenye pua, ile ambaye wanafungiwaga yale madume makorofi, wanaikiaga pini, akifanya hivi ikivutwa kidogo anatulia. Huenda una pini kwenye pua, lakini haujui kwa nini hiyo pini unayo.
Kwenye Biblia kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Manase. Alitiwa pini na mfalme wa Babeli. Mungu amemwambia nenda na kutuma ukatie pini. Alafu akakokotwa akapeleka asikokutaka kwenda. Lakini ni kwa sababu ya makosa yake. Sio kwamba Mungu ananena na mtu. Mungu wetu atusaidie. Sasa mchana wa leo, asubuhi ya leo, nimezoea mchana kwa maana nimezoea ibada za saa 4 zinaisha saa ngapi? Kumbe saa hizi saa 3 na dakika 25. Hii nayo ni raha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoenda kuhitimisha, sijui kuna kitu chochote umekipata? Kuna chochote ulichosikia katika roho? Umeona madhara ya yale ambayo tunaishi nayo? Kuna madhara yote yako makubwa. Mungu atafute kanisa lenye watu 10,000. Na sio kwamba alitaki, analitaka, lakini anatafuta kundi bora. Kundi bora. Na sio bora kundi. Kuhurumiana. Sisi tusiwe sehemu ya furaha ya shetani ndani ya kanisa. Tusiwe sehemu ya furaha ya shetani ndani ya kanisa. Tuwe ni sehemu ya huzuni kwa shetani, kwa kuhakikisha hapati anachokitafuta. Tufurahiane katika wema, tusaidiane, tubebeane mizigo, tutembeleane, tutiane moyo, tutafutane. Mbona fulani sijamuona Jumapili hii? Sio kazi ya mchungaji, ni kazi yetu sisi sote. Amekwama wapi? Nini kimemvunja moyo? Nani amemkatisha tamaa? Kafanyika sehemu ya mfariji kwake, akarejea. Tukaendelea mbele. Kuna baadhi ya watu ambao nimewaona wasiodumu katika mafundisho. Wengine walikuwa sehemu fulani, si ndio? Na nyinyi mnanifahamu na mimi nawafahamu baadhi. Hata tukikutana barabarani mnaniona na mimi nawaona, lakini kuna wengine nawaona huu mwenendo sio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawako hapa. Wangekuwepo hapa nisingesema hilo neno, kwa maana si tumejifunza kuwa wakili wa siri. Nisingesema. Labda walikuwa hapa lakini hawako hapa kwa kuwa hawakuwa wa hapa. Hivi anakuelewa hilo? Lakini msingi ndio huu kwamba hebu tuyashike basi haya. Tuishi katika haya. Tujitafakari, tujiulize, alafu turejee mahali pa kutengeneza, tutengeneze kweli. Tusikimbilie tu mbele. Biblia inasema mwenye hekima huona mabaya akajificha, lakini mpumbavu akaendelea mbele akaangamia. Naomba tusimame. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Umesema nami kama ulivyokusudia. Nimelisikia neno lako. Neno lako limenipima, nami nimepimika, na kwenye kipimo chako nimeonekana nimepungua. Asubuhi ya leo nakuja nilivyo mbele ya uso wako. Naomba rehema, natubu, naungama pale nilipokosea kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kunena na hata kwa kuwaza. Maana neno lako linasema kama Bwana asingenisikia. Huenda hukunisikia kwa sababu nimewaza mabaya juu ya kanisa lako, juu ya watu wako, na hata juu ya mtumishi wako na watumishi wako. Naomba rehema, naomba utakaso kwa kupitia damu ya Yesu. Ee Bwana, naomba unirehemu mimi, naomba unioshe mimi kwa damu ya Yesu. Niko tayari kugeuka, niko tayari kubadilika. Nigeuze nami nitageuka, nioshe nami nitakuwa safi. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Mwenye nguvu, asante kwa upendo wako mwema, mfalme mwema. Umekuja leo mtakatifu, tumefurahi uwepo wako, wala hatukujuta, maana uwepo wako ni mtamu na ni bora sana kwetu. E Bwana, basi tusaidie katika madhambi na hata madhaifu, Mungu iliye mwaminifu na makosa yetu, tukapata kutahayari kabisa, lakini pia kuacha kanisa lako Mungu linusuru kupitia rehema ambayo mtumishi wako amani kanisa lako ameliongoza amani, ameliongoza. Basi kanisa lako lipate movement sasa, lipate kujiongea Bwana. Muda mrefu mtakatifu wetu wa baraka tumesimama Bwana, sababu ya hatia ina dhambi hii. Huwezi kuonya pasipo mahali Mungu pana dhambi. Ni dhahiri Mungu ya kwamba tu wa dhambi, dhahiri Mungu kwamba tumemsema mtumishi wako, tumewasema watumwa wako, e Bwana, hata mambo yetu yakawa yamekuwa kwa amani katika Mungu kusimama. Basi naomba mfalme wa utukufu tusaidie, tendee Mungu mema yako mtakatifu, tukapate kusonga mbele. Si tu kanisa lako Bwana, hata hawa ambao wanaangalia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, Mfalme wa Amani Online. Naomba mtakatifu, awapo anasikia maombi haya akiangalia, mfalme wa utukufu, Bwana Mungu naye ukamponye. Ponya ndoa yake, ponya familia yake Bwana, ponya mradi wake, ponya kazi za mikono yake. Naomba upendo wako wa ajabu ukathibitike. Lakini hawa pia ambao wamekuja leo wakiwa Mungu wadhaifu katika miili yao na nafsi zao na mioyo yao, Bwana ukapate kwenda kufanyika Mungu mponyaji. Natangaza upendo wako mkamilifu ukaonekane, e Bwana Mungu, usituwe katika nafasi ya Hamu Bwana ambaye amefanya mambo ambayo ni mabaya zaidi. Mungu mtakatifu, tuondoe katika laini hiyo. Naomba Yesu mponyaji ukapate kwenda kutuponya mtakatifu. Asante kwa pendo lako, asante kwa baraka zako, mamlaka yako na neema na ukuu wako. Sifa, utukufu na heshima ni zako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.